Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, tutaangalia eneo jingine la wazi lenye watu wengi, lenye wanasimba wengi, twende tukafanye uzinduzi. Na haitakuwa Dar es Salaam peke yake, itakuwa ni Tanzania nzima. Kwa hiyo uzinduzi wa wiki ya Simba itakuwa inazunguka. Tumeanza na Dar es Salaam, lakini miaka mingine tutaangalia tukazindue mkoa gani, tukazindue wilaya gani. Na niwaahidi tu, popote pale ambapo kuna wanasimba tutakwenda kufanya uzinduzi. Haijalishi ukubwa wa eneo, haijalishi umaarufu wa eneo, ili mradi kuna wanasimba tutawafikia na tutafanya uzinduzi. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe nyote ambao mmeamua kwa dhati kabisa kuacha shughuli zenu na kuja kushuhudia uzinduzi huu wa kihistoria, uzinduzi wa Simba Day ya 14, tamasha kubwa Afrika la mpira wa miguu. Atakayebisha mwambie akwambie tamasha jingine la klabu Afrika hii, atazunguka atarudi Simba Sports. Tuna miaka 14 kwenye kufanya tamasha hili, tuna uzoefu mkubwa na mkubwa hakosei. Walijifunga funga, tukafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hadi kufika mwaka wa 12 wakaona noma na wenyewe wakaanzisha kadude kao.
Hatari hiyo.
Wanaona aibu kusema wameiga wapi, lakini dunia nzima inafahamu ya kwamba wameiga Simba Day.